Nashani, leo ni siku nzuri sana, tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana.
Ndio mkuu.
Leo yule mlishi wetu wa zamani tulikuwa tunategemea atakuwa mlishi wetu, hatukubahatika naye. Tumeamua kumwandaa mlishi mpya wa mikoba yetu ili awe kiongozi wetu baadaye.
Ndio mkuu.
Kwa hivyo basi, huyu kuanzia leo tunampa jina la Mwandare.
Ndio mkuu.
Naeleweka vizuri?
Ndio mkuu.
Kuanzia leo huyu tunamuita jina la Mwandare. Sasa basi, jukumu letu kumlinda na kumheshimu na kumthamini na kumjali. Sina mengi ya kusokosha zaidi ya hayo.
Narudi zangu nyumbani sasa, mida ya nyumbani. Narudi nyumbani kwetu muda huu. Wewe hata ukinijadili wewe kama nani, mimi sili unga mtu. Na mimi ndo nishakunywa pombe, narudi nyumbani, watoto wakafurahi.
Unajua hata mazingira yamebadilika.
Wewe,
Mbadilika sana mazingira.
hali hii ya sasa hivi inatisha, jua linawaka, mimi nishakunywa vyangu narudi. Mimi nakula unga wangu, unijadili wewe kama na mimi nasema wewe nyinyi vijana nyinyi.
Bwana samani, tunaomba kuulizia kwa mzee Kiponzo ndo wapi?
Mzee Kiponzo, nyinyi mmetoka wapi?
Sisi tumetokea mjini na hapa tuliondoka kipindi bado ngali wadogo sana.
Na mlikuwa mna shida naye gani hapo?
Mzee Kiponzo ni baba yetu mdogo na pale kuna wadogo zetu.
Basi amesha. Sasa nyinyi mnajua sasa hivi watu wanaishi maneno maneno hakuna. Watu wanaishi hapa nipo zengi ndio mimi nitawaelekeza kabisa, nafika bila wasiwasi.
Hivi ndugu yetu kweli kutuonyesha sehemu mpaka tukugee pesa kweli?
Na ndio maana nimetumia busara kidogo, nami nakokwenda huko nikapate japo vijipombe. Sasa unajua tena mimi ni mtu wa hapa
Wewe 500 au 1000 hapo mpe.
Yaani hapa leo nina shilingi 1000.
Patie.
kidogo, ndio maneno. Fanyeni vitu mimi niwaelekeze.
Haya poa brother, tukugea.
Najua tena mambo mengine ndugu yangu itabidi.
Hii hapa bana, zuia zuia.
Usihofu na nini? Yaani umefika bila wasiwasi. Sasa kwa mzee huyo mnataka kwenda sijui Kiponzo pale nyumbani kwake pale, wala hii ya hiyo mkinyosha pale pale
Nyumba ile.
Kwenye nyumba zile mbili.
zile zile mbili.
Ndugu yetu kutuonyesha pale tu mpaka tukugela kweli?
Wewe unataka kujua unakokwenda au tu unataka cash?
Au mzee tumepigwa kweli. Sawa sawa sawa.
Wewe tembea wewe, umejua unakokwenda, usinihangaishe. Narudi nyumbani kwangu, sina shida na mtu. Wanaopiga majungu, mimi sina shida. Mimi nakuonga, nakuonga. Sasa ukifika nyumbani.
Kaka,
Mimi kuna kitu nataka nikuulize kakaangu. Nimekaa nyumbani nimejifikiria sana, kichwa kinaniuma. Sijajua shida ni nini. Kule mjini najua maisha mazuri sana kakaangu. Umeamua kutoka mjini kuja huku maisha vijijini. Eh? Kuna kitu gani unakikosa mjini kakaangu? Shida ni nini labda mpaka kusababisha uje kuishi maisha ya huku? Haujui maisha huku magumu. Maisha huku tunayaweza si wenyewe kakaangu. Mtu kukaa mjini mwenyewe tegemea nikivuna mazao yangu nije kwako mjini kaka. Shida ni ipi?
Malapa mdogo wangu.
Ndiyo kaka.
Maisha yana changamoto sana. Mimi si kwamba napenda kuishi huku kijijini, na hasa kwenye hii hali ambayo napitia. Ni hali ya wakati mgumu. Lakini sina jinsi, napaswa nikubali kuishi kwenye hali hii kwa sababu
Shida ni nini kaka? Hebu kuwa mwazi, niambie. Mimi si mdogo wako kakaangu. Hebu nielekeze tu.
Malapa, uko sahihi sana na wala hauko tofauti. Kukwambia ukweli ni jambo muhimu na ni lazima, kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa damu. Sijui nisemeje, ila naikumbuka sana ile siku.
Siku ya leo kama ilikuwa tofauti sana. Ndio kabisa.
Kila siku napokuwa nikikaa hapa napata kitu tofauti sana.
Kitu gani hicho kaka?
Hakuna kingine mdogo wangu zaidi ya furaha tu. Furaha, nakuwa na furaha.
Hata mimi nahisi na hiyo.
Ni furaha kubwa sana.
Odi. Asanteni. Asante.
Karibu, karibu.
Asante, haina shida. Akilini haina shida.
Mwingine nani?
Eh.
Karibu jamani.
Hata maji jamani.
Hapana, msijali.
Juisi.
Msijali.
Kuna ya baridi ndani.
Za saizi jamani.
Salama.
Tumeshindaje? Jamani, kama unavyonijua au nijitambulishe?
Mjumbe tena.
Bwana, karibu sana.
Basi haina shida.
Karibu.
Hapa nimekuja na mgeni huyu. Mgeni huyu atajitambulisha, anatokea wapi, ana nia gani. Kakangu, karibu.
Asante sana. Jamani, habari zenu?
Salama.
Vipi hali?
Safi safi.
Jina langu ni Mr. Jamuani.
Sawa sawa.
Natoka Wizara ya Fedha huko, ni shirika la nyumba. Kilichonileta hapa ni kwa niaba ya hii nyumba ya hapa. Nadhani wazazi wenu walipofariki waliacha deni kubwa sana. Na kwenye hilo deni waliweka dhamana ni nyumba, viwanja pamoja na mashamba. Sasa ule muda ambao tuliokuwa tumeupa wapa target, ile target imepita mpaka leo, na ndio maana nimetumwa nije hapa kwamba muda wa hii nyumba imeisha kuwa mikononi mwenu na tumeshampata yule ambaye wa kuishi hapa. Kwa kuwa wazazi wenu walikuja kukopa fedha, walipunguza, lakini masharti na vigezo kidogo yalikuwa yameshindikana. Tukawapa miezi 6, miezi 6 imeisha. Kwa hiyo tumekuja kutoa taarifa kwamba kuanzia sasa hivi ilitakiwa tu mjiandae, mpange vitu, mtoke ili nyumba muiache.
Mr. Jamuani, hebu tunaomba tusaidie. Tugee walau hata wiki mbili tu.
Ndugu zangu, mimi na imani kama busara imefanyika sana, kwa sababu walikuwa nje ya muda. Mwisho wa siku wakaja wakapewa tena muda mwingine.
Naomba msaada wako.
Tusaidie, tusaidie. Tugee walau wiki mbili ili tutengeneze mazingira ya maandalizi yetu.
Hatujajiandaa mheshimiwa.
Nilikuwa naomba tu mnielewe. Mimi pia nimetumwa kuja kuwaelekeza hilo.
Mr. Jamuani, wewe ni mtoto wa kiume kama sisi. Hebu tustiri basi wanaume wenzio walau wiki mbili tu. Wiki mbili tu mheshimiwa. Mjumbe, hata wewe umeshindwa kutusaidia kweli? Mjumbe, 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 mjumbe tusaidie, mjumbe tusaidie, mjumbe.
Hata wiki moja tu mjumbe.
Sawa, mimi nimejitahidi sana kuwatetea wananchi wangu, lakini mshashindikanika.
Mjumbe.
Ukisema ukifuatilia hati ilivyoandikwa, tayari nyinyi masaa 12 mshatoka.
Sawa mjumbe, lakini tugeni nafasi kidogo, wala wiki mbili, wiki mbili tu mjumbe. Kweli, kweli kabisa. Kweli tunaomba jamani, tunaomba. Wiki
Sisi tunaomba,
Jamani, sikiliza.
mbili jamani.
sisi kama sisi jamani.
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Yaani narudia tena kauli kama hapo awali nilipokuwa nimeongea kwamba kama kuwekwa muda wa nyinyi kuwepo tayari umeshapita tena. Walitoa miezi 6. Na hii miezi mingapi ndugu yangu, ndugu zangu?
Kwa sasa haiwezekani tena.
Haiwezekani tena kwamba hapo mnapotoka nyinyi wenzenu wanaingia.
Tusaidie kwenye hili. Tutakwenda wapi?
Lakini pia nilikuwa naomba na mimi pia mnisaidie kama inawezekana, ili nikarudishia majibu ya kuwa nyinyi tayari mmejiandaa ili wahusika waje.
Sawa.
Haya, sisi tunaenda.
Sawa.
Nilikuwa naomba mfanye hivyo bwana.
Haina shida.
Sisi tunatoka jamani.
Sawa sawa. Kaka, tunafanyaje sasa kaka?
Hakuna cha kufanya hapa. Ni kurudi tu kijijini.
Da, nikupe pole sana. Ina maana sasa hivi da hamna mji tena.
Huo ndio uhalisia na ndio ukweli wenyewe. Na ndio maana tumeona bora tukarudi huko kijijini, kwa sababu hatuna haki yetu yoyote kule. Yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka leo tuko hai, tuko salama, lakini pia na Lole anaendelea vizuri. Nikikumbuka ile siku, pasipo na kufanya kile ambacho nilichokuwa nimekifanya, nilikuwa nampoteza na Lole, na ilikuwa ngumu kumpoteza kwa sababu ni damu yangu. Nikaona nifanye maamuzi ambayo sijawahi kufanya kwenye maisha yangu ili kunusuru roho, pumzi, nafsi ya ndugu yangu na Lole.
Basi kaka, ondoa shida.
Sababu tupo pamoja na sisi mambo yataenda vizuri. Tuachane na hayo. Vipi maendeleo mengine lakini?
Mambo mengine mdogo wangu, namshukuru Mungu tuko sawa, lakini naangalia namna gani kwa namna nyingine moja au nyingine kufikia hatua nzuri yote.
Ondoa shaka kakaangu, tupo pamoja.
Mjukuu wangu Mwandale.
Abe,
Nimekuita hapa nina shida na wewe.
Shida gani bibi?
Sawa sawa. Shida yangu nataka nikurithishe urithi wangu. Unajua huo urithi nilitaka kumpa marehemu mama yako. Sasa toka alipofariki mama yako nikaona haina shida, Mungu kashapanga. Najua mjukuu wangu ni mjukuu wangu pekee niliyokupenda. Nataka nikupe mikoba yangu. Unajua jina tumekupa la Mwandale sio jina tu la kawaida kawaida. Tulikuandaa toka muda mrefu wa kupokea mikoba yangu mimi. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Sasa basi, ninachokuomba ujilinde, ujitunze, usije kuharibu usichana wako.
Sawa bibi, na mimi nakuahidi ya kwamba nitajilinda, nitajitunza na sitouharibu usichana wangu.
Wow. Mwa. Haya mjukuu wangu, kanichukulie kwanza maji mimi. Haya bibi. Haya.
Unajua
Maji yapo kaka.
siku zote wahenga wanasema kitu kimoja, kwenye kuanza kula inabidi aanze kunawa maji mtoto ndo afuate mkubwa, ila kwenye kumaliza inabidi amalize mtu mkubwa.
Ah, sawa kaka, kwa sababu umeruhusu. Na
Ila kuna kitu ambacho kila siku ya Mungu kinaumiza akili.
Kipi tena kaka hicho?
Kwanza Halima,
Wewe kaka, dadako hujamzoea tu. Dadako Mr. Chaibu yuko jikoni kajifungia.
sawa, udogo akikuwa taacha, lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja. Kwenye hii hali ya maisha tuliokuwa nayo, tuna hali duni sana. Ifikie wakati tubadilike, tuishi kwenye hali nzuri tofauti na wenzetu.
Kaka, maisha huku kwetu kijijini nadhani nafahamu. Maisha huku kwetu kijijini tunategemea sana kilimo. Kwa hivyo tuwe nguvu zetu zote tuangalize kwenye kilimo kakaangu. Ila kuna kitu kimoja kinanitia hofu. Nyinyi zetu mmetoka mjini. Sidhani katika kama maisha huku mtayaweza. Kwa sababu kazi ya mpunga ni kazi nzito. Au vipi kaka Kifanjala, nakosea hapo?
Upo sahihi kaka, usijali kuhusu hilo. Mimi najua wote hapa sisi wanaume hamna kitu chochote kitaushindikana, kwa sababu mashamba mpunga tunayo, la mahindi tunayo. Tukikomaa tutafanikiwa kaka. Tuondoeni hofu, mradi tu tushikamane.
Sawa, mimi nimeelewa. Si kwamba naongea hivi kwa sababu nimezoea maisha ya mjini, ila tuendeleeni kula, tuendelee kula.
Tule.
Tuleni. Mimi naomba niwaache. Hiki kitanitosha. Nyie kuleni.
Tule bana, tule kaka.
Endeleeni. Hiki miti kitatosha, lakini tuwe makini. Hebu tujitahidi kupambana tuondokane na hii hali tuliyokuwa nayo. Nimeeleweka sijui?
Nimekuelewa kaka. Sawa kaka, nimekuelewa.
Pia umwambie Halima mambo yako kaka kaa ndani kule kama mkiwa hivi nini.
Haya baba.
Haya.
Unajua sasa rafiki yangu, yaani hapa na mawazo mpaka nachanganyikiwa.
Halafu sasa sijui hayo mawazo yataisha vipi.
Unawaza nini shoga yangu?
Yaani shoga yangu kuna mkaka nimemuona, nimetokea kumpenda. Ah, mimi ndo nakuchukiaga wewe hivyo tu, nikikwambiaga ukweli unaanza kucheka sana, unacheka nini?
Nashangaa wewe kumpenda mtu, maana mi tangu nianze kujua ndio leo nasikia kitu kama hicho.
Mimi napenda na mimi bwana. Ah, nyie watu kila siku mnakuwa na waume zenu na mnawapenda. Mimi peke yangu mimi ndo nisiwe na mtu nayempenda. Mimi nimempenda bwana.
Haya, ukituachane na hayo. Umempenda nani huyo?
Pale kina Halima pale kuna mkaka pale namuona kila siku, alafu anakaa pale kina Halima pale.
Ah, huyo ni kaka yake Halima.
Kaka kina Halima eh?
Eh.
Sasa nitafanyeje?
Yaani hapa cha kukushauri shoga yangu, we mfuate Halima kamuelekeze. Mwelekeze hali halisi iliyokuwepo naye atajua akusaidie vipi.
Hey, unajua una wazo zuri shoga yangu.
Mimi na wewe tena.
Hey, hilo wazo nimelikubali.
Ah.
Yaani hapa mimi ndo nachokupendaga wewe shoga yangu. Yaani una akili wewe.
Hey.
Hey. Ah.
Ah.
Yaani hapa nilikuwa sina nguvu ya kuchimba muogo kwa sababu kuanzia chini hadi juu palishanyong'onyea. Sasa hivi hapa naenda kuchimba miogo, napitia kwa kina Halima naenda nyumbani kupika.
Sawa shoga yangu, karibu.
Shoga yangu nikifanikiwa utapenda mwenyewe. Na kweli nilivyo.
Haya bwana, mimi nakutakia mema.
Haya poa shoga yangu, kila la heri.
Haya.
Odi. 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 Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.